So acha niongee kidogo na ndugu zangu wa interview. Najua nimewatupa kwa kipindi kirefu. DM zimekuwa nyingi sana, watu wanauliza, "Mtumba, mbona huleti tena zile interview hacks zilikuwa zinatusaidia sisi majobless?" Hey jobless, here I am. Mpo hapo jamani? Are you there? Jobless, are you there? Mnanisikia vizuri? Well, so tuangalie kitu ambacho nimeona watu wengi wanakosea kwenye interview, nacho ni kuapologize kwa Kiingereza chako, right? Unauliza swali la Kiingereza pale kwenye interview, unaanza kujibu vizuri, Kiingereza kikiisha unaanza ku apologize. "I'm sorry guys, my English is not good. I'm sorry for my English." No, usi apologize kwa sababu inakufanya una sound unprofessional and unprepared, sawa sawa, for the position or for the role that you're applying for. Sawa sawa, so usi apologize kwa Kiingereza chako. Wewe ongea tu hicho ambacho unacho, endelea kuzungumza mpaka umalize kujibu kile ambacho umeulizwa. Kama hujui Kiingereza, kuna namna mbili tu: ujifunze Kiingereza ujue, au ukomae na hiko hiko Kiingereza chako bila kuwa una apologize sana sana kwenye interview. Mimi naitwa Mtumba, bila shaka umeelewa vizuri hapo. Niulize swali kwenye comment section kuhusiana na interview, nitakujibu. Tuonane tena hapa hapa kwa masomo mengi zaidi ya Kiingereza na interview.